Tengeneza mazingira yako yawe ambayo yanaweza kukupeleka mahali pazuri, yaani mazingira yako yawe feva kwako kufika kwenye hatima, kwa sababu usipo kutengeneza mazingira yawe mazuri hayawezi kupeleka kokote, ila yatakufikisha mahali ambapo hutahitaji kufika. Kwa sababu jambo muhimu katika kutimiza hatima ni kutengeneza mazingira ambayo yanakufeva wewe kufika katika hiyo hatima unayotaka. Usijiamulie kuwa kwenye mazingira yoyote, kwa sababu si kila mazingira inaweza kufeva wewe kufika kwenye hatima. Jambo lingine ni ushawishi. Ushawishi ni jambo ambalo linatesa sana watu. Ushawishi ni ambayo yanapelekea watu wengine wawe kinyume na maadili, wawe kinyume na watu ambao wanapata kuonekana na jamii. Ndio pale ambapo jamii inakukataa kwa sababu ya ushawishi uliopata na ukakubali kufuata. Epuka sana hayo mambo, kwa sababu sio kila ushawishi ambao wewe unafuata ni unalenga kufika katika hatima. Jambo la mwisho ni kwamba hakikisha unamtegemeza ndugu yako, hakikisha unamshika mkono yule ambaye anaanguka, kwa sababu hii dunia tunategemeana. Haijawahi tokea mtu anafanikiwa bila watu.